Naam, asante sana na karibu tena, karibu tena kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV na unasikiliza matangazo yetu haya kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, make sure kwamba una subscribe na kulike Baraka1 TV. M23 yalaumiwa kwa ubakaji pia na mauaji. Wanajeshi wa M23 waweza kumbaka binti asiyepungua miaka 20, na hivyo baada ya kumbaka wakaamua kumfanyia kitendo cha kinyama kwa kumtwanga risasi 5 kwenye mapaja. Hilo ndo tutakwenda kulizungumza hili swala, kuona jinsi gani hawa wajamaa wako na roho moja hivi ya kishetani, sio watu wazuri kabisa, licha ya kwamba wao wanajaribu kueneza propaganda ili kuweza kujisafisha na kujionyesha kwamba wao ni wazuri, lakini bado wako na roho za ajabu ajabu. So tutakuwa na hili swala na pia mpango wetu ni ule ule kuendeleza B1 TV tuweze kufikisha K100 ndani ya mwaka huu. Yote inawezekana jamani. Ya pene nia pana njia. Inawezekana mwaka huu tufikishe K100. Tayari tuna 23, tunaelekea 24, na hizi ni nguvu zenu nyinyi watazamaji, kwa kuendelea kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Itakuwa ni jambo la maana sana. Na pia kipindi cha Dunia Wiki Hii kitakuwa naanza kuja muda si mrefu, na hivyo utakufanya unapata habari zetu za wiki kwa wakati sahihi kabisa. Na unapokuwa unaangalia video kama hizi, make sure kwamba unaziangalia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kusikiza na uweze kufaidika na yale ambayo tunakuwa tumekuandalia. Maana tunafanya kazi kubwa ya kutafuta hizi taarifa na kuziandaa na kuzitengeneza pia ili tuweze kukufikia kwa urahisi. So usiishie tu dakika moja mbili alafu unajiachia zako. Naona utakuwa huelewi nini ambacho kiko kinaendelea. So karibu sana na wote kwa pamoja tuweze kuungana ili tusonge mbele zaidi. Binti wa miaka isiyopungua 20 abakwa na waasi wa M23 na kupigwa risasi 5 mguuni. Binti huyo anaitwa Melissa. Kwa bahati nzuri akaweza kupelekwa katika kituo cha afya na afya yake sasa hivi. Jana tumeongea na watu ambao wako katika hayo maeneo, wametuthibitishia na kutuhakikishia kwamba Melissa hali yake inaendelea, inazidi kuimarika licha kwamba hajakuwa fiti sana, lakini bado anaendelea kuimarika. So tusubirie tuone nini ambacho kitaendelea. So ndo hivyo. Ilikuwa hivi kwamba huyu binti ambaye anapatikana ndani ya kijiji cha Rubare, Rubare huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, ambako maeneo yote hayo yanashikiliwa na waasi wa M23, waasi ambao ni magaidi hawa wa M23. Binti alikuwa yuko zake ndani kwenye upande wa bafuni akiwa yuko na jimwagia maji. Ghafla mlango ukaweza kugongwa na kufunguliwa kwa nguvu, akajikuta kwamba yuko chini ya ulinzi kutoka kwa waasi wa M23. Unaona, na hayo matukio yamefanyika akiwa yuko na nguo nyepesi wanasema. So hizi hatukuweza kuzitoa katika taarifa ya moto. Licha tumezungumza hii taarifa, lakini hatukuweza kutoa details kama hizi. Hizi ni zingine ambazo zinakuja baada ya uchambuzi wa mambo. So alikuwa katika nguo zake za kuogea. So unajua mtu akiwa yuko bafuni anakuwa yuko na position gani. Kisha hawa jamaa mmoja wao wa M23 akaweza kuduaa, tamaa ikamwingia na hivyo kumlazimisha huu binti kwa kinguvu kuweza kutembea naye, na baada ya binti kukaza kaza akalazimisha hivyo akapita. Baada ya kupita, alipomaliza tu akaacha na mtwanga risasi 5 kwenye mapaja. Sijui lengo lake lilikuwa ni kumuua, maana risasi 5 damu ikivuja nyingi, mtu lazima upoteze maisha. Kisha akaweza kuondoka zake na kumwacha akiwa yuko hoi tabani, binti amelala chini, damu ikitapakaa. Raia majirani ambao walisikia hizo vurugu Ikabidi waulize kulikoni, nini kinaendelea kule, na ndio walipokuja kutoa msaada kumkuta binti amelala chini sakafuni, damu likiwa zinamtapakaa, na hivyo kuweza kukamatwa na kukimbizwa hospitali. Baadaye kuja kugundua na kuwaona waasi hao wa M23 ndio waliosababisha haya mambo kutokea, na wananchi kuweza kulalamikia sana uongozi wa M23 na hivyo kuwataka viongozi wa M23 kuweza kuwakamata hao wahalifu, zaidi yule ambaye alihusika na hicho kitendo aweze kuhukumiwa kulingana na sheria. Wao si wanadai kwamba wanakuja kuleta sheria, si wanadai kwamba serikali ya Tshilombo haina sheria, sheria yake imekufa, mahakama zimekufa, sekta zote zimekufa, na wao ndio wanaleta haki. Kwa hiyo wananchi wakamwambia, jamani, mtu wenu amebaka, amefanya hivi na hivi na hivi. Sasa huyo mtu aweze kupewa sheria, aweze kuhukumiwa kisheria. Lakini mpaka hivi tunavyoongea hakuna taarifa yoyote ambayo imetoka kwa M23 kwamba mhalifu huyo amechukuliwa adhimio gani na hali yake ikoje. Ushaelewa? Na hii sio mara ya kwanza kwa M23. Sio mara ya kwanza kwa waasi hawa kukabiliwa na makosa ya wizi, ubakaji, uporaji pia na hali ya kuwanyanyasa raia. Katika maeneo yote ambayo wameyakamata M23, hivi vitu vinawafuata nyuma. Na ndio maana pia unakuta nimeweza kuletea taarifa za mahakama ya Umoja wa Mataifa, mahakama ya kimataifa ya CPI imeweza kutangaza rasmi kwamba inarudi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kuendeleza uchunguzi wake dhidi ya M23 na makundi mengine ambayo yanashikilia silaha kinyume na utaratibu kwa kukiuka haki za binadamu. Kwa hiyo CPI wakati itaingia itawachunguza sana M23, na hii ni baada ya kupata taarifa nyeti kila siku za M23 kwa makosa ambayo wako wanayafanya. Yaani wao ni wataalam sana kwa haya mambo. Mambo ya ubakaji hivi, wizi, uporaji hivi. M23 ni wataalam sana sana sana. Kwa hiyo CPI itakuja na iko njiani kuja, na nafikiri hawa viongozi wa M23 wakina Bertrand Bisimwa, wakina Willy Ngoma wasemaji wale, wakina Corneille Nangaa na Paul Kagame baba yao, wote hawa watahusika na hili swala. Unaona, lazima CPI iweze kuwakamata, maana ni wao viongozi wa haya makundi, na wakati askari wa kwenye mstari wanafanya makosa kama haya, ina maana maelekezo yalikuwa ni hivyo. Maana askari hawezi baka kama kumwelekeza abake, licha kwamba kila mtu ana tabia zake, lakini tabia zingine pia zinatokana na kiongozi wa troop. Ndio maana wanasema kwamba hakuja kuwaka troop mbaya, ila kuna kiongozi mbaya. So kama uongozi ni mbaya wa M23 na ndio umesababisha haya mauaji, haya matukio kutokea, ina maana wao ndio watabeba majukumu yote. So hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea na ndio jinsi ilivyokuwa. Binti sasa hivi taarifa zinatufikia kwamba yuko hospitalini, anaendelea kupata matibabu. Hali yake sio mbaya sana. Sio mbaya sana, Mungu anasaidia na mambo yanaenda sawa. Hiyo ndio mazingira, hayo ndio mazingira ambayo yametokea huko ambako M23 Rubare wameweza kufanya hayo mambo ya ajabu ajabu. Hii ni Baraka1 TV.
Na naamini kwamba mazingira kama haya yataipelekea M23 kuwa katika nafasi mbaya, na pia kile kitendo cha Rwanda pia kuondoa majeshi yake na pia itachangia M23 kabisa kuweza kusambaratika. Maana vitu kama hivi, uhalifu wa kivita kama huu ndio mahakama ya kimataifa huwaga inakuja kufanyia uchunguzi. Sasa hali itakuwa mbaya kwa M23, na hapa hakuna kumlaumu. Watamlaumu nani? Itabidi wajilaumu wao wenyewe pamoja na uongozi wao jinsi wanavyofanya. Hizo ndo dalili za kushindwa vita. Wanasema hivi, dalili za kushindwa vita zinaanza kuonekana kama hivi, kuliko kuendeleza ile filosofia ambayo walikuwa wako nayo ya kujaribu kusema kwamba wanakuja kuikomboa nchi kama alivyofanya mzee Laurent Desire Kabila. Alikuja na filosofia ambayo wananchi walimuelewa na wakamuunga mkono.
Ushaelewa? Lakini huwezi kuja na filosofia ya kutaka wananchi wakuelewa wakunge mkono kisha unaanza kuwabaka tena. Ushaelewa? Unaanza kuwabaka, unaanza kuua, unaanza kuiba. Utakuwa sio mtu mzuri, unaitwa ni mmoja, yani ni sugu, adui, adui ni adui. Maana mkombozi hawezi kufanya hivyo. Hivyo ndio jinsi hali inavyoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rajab Wakili Kabonga, endelea kushare Baraka1 TV, pia subscribe na utakuwa kwanza kupata kila habari kutoka kwetu. Chao chao.